Anaona kabisa binti yake anaenda kuleta sasa heshima kwenye familia.
Kweli heshima ni mwanamke kuwa na ndoa. Bone.
Na kama ndoa yangu mimi
Tumeishia kwenye heshima hapo. Kwenye heshima ya nini? Heshima ya ndoa, si ndio?
Heshima. Nikasema yani kwamba anaenda kuku.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Lina. Kwa nini upokee hiyo simu?
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Hii simu unajua nahofia kupokea kwa sababu sasa hivi ni usiku, mimi nimelala na wewe. Naweza nikapata hata taarifa mbaya mpenzi wangu. Tukitoka kwenye mood ya maongezi yetu.
Lakini ngoja nikwambie kitu, sawa? Ni vyema ungepokea simu ujue mtu ana shida gani. Je, kama mtu ni mgonjwa anaumwa kwa amezidiwa, anahitaji msaada wetu tukamsaidie. Ukiamka asubuhi ukapata taarifa bwana huyu mtu amekufa.
Sasa ni nikisema nipokee tu hapa maongezi yetu yanaishia hapa hapa. Tuachane naye mume wangu, sawa?
Haya, labda kama kuna wajomba zako huko wengine, kuna mjomba wako anaitwa sponsor.
Yaani ili hapa jina siku hiyo nilikuwa natafuta ni msevuje. Kwa hiyo huyu ni mjomba wangu kabisa yani.
Sasa kuna umuhimu wa mimi pia wajomba zako kuwafahamu wote, si unaelewa tena mambo haya mapenzi, kuna viwivu wivu kidogo eh. Ni wajua wajomba zangu wako. Sawa eh?
Hata usijali. Huyu ni mjomba wangu kabisa, ila nilikuwa naangalia ni save jina gani.
Usiwe na wasiwasi bosi wangu. Usiwe na wasiwasi kabisa. Na nafikiri ni vyema zaidi ungefika ofisini. Hamna shida. Sawa. Ukiingia kwenye website unakutana na kila kitu kinachotuhusu sisi. Yaani maelezo yote ya kampuni yetu unapata hapo. Sawa bosi wangu, karibu sana.
Hivi Kevin, kuna jambo nataka nikuulize. Hivi kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na bosi?
Wewe unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Kwa sababu kuna sintofahamu zinaendelea. Unajua leo asubuhi bosi ametukuta hapa mimi na Kunambi. Na tulikuwa tunajaribu kujadiliana tunafanyaje company, kukupa company katika hiyo swala lako la harusi. Wakati amefika amekuta tupo katika, yani tuna furaha, tunacheka. Na yeye alikuwa hajaelewa mada inahusiana na kitu gani. Baada hapo si akatuuliza mbona tuna furaha tunacheka nini? Kunambi akamjibu tuko tunajadiliana masuala ya harusi. Mwenzetu Kelvin ameamua kufanya jambo lake hili, kwa hiyo tunaona sisi kama wafanyakazi tufanye kitu ili tukamsupport. Nilipojaribu kutaka kuongea sasa habari ya kukusifia kwamba umefanya maamuzi ya kiume, we bosi kawaka. Bosi kawaka isivyo kawaida. Yaani mpaka moja kwa moja mimi nikahisi labda kuna jambo. Kwani we kadi ya harusi ya mwaliko hujampa?
Kadi nimempa tayari.
Sasa mbona hivyo?
Mimi sijui.
Unajua Kevin, mimi nadhani kuna kitu kinaendelea.
Kitu gani sasa naye?
Unajua bosi jinsi alivyotukuta. Tulikuwa kwenye furaha naye akaingia katika furaha. Akatuuliza Kunambi mnafurahia nini? Na mimi nikajaribu kumjibu nikamwambia, ndugu yangu anaoa bwana. Sikufichi ndugu yangu, bosi alibadilika. Alikuwa kama mbogo. Akasema hii ofisi ni kamati ya harusi au ni nini? Si unaelewa? Akasema hapa ofisini kwangu sitaki muongelee masuala ya harusi. Akatoa ni bosi wetu, anatakiwa kuunge mkono kwenye kila jambo unalotaka kulifanya.
Unajua nyie mnachoshindwa kuelewa ni kitu kimoja. Yeye kwa upande wake yuko sawa kabisa. Kwa sababu hii ni ofisi, afu hayo ni masuala yangu binafsi. Bosi wangu mimi anadili na mimi kwenye masuala ya kikazi, sio masuala yangu binafsi. Na kosa lenu nyinyi ni kuanza kupiga umbea hapa kuhusu masuala ya harusi yangu aliyekuwa mnajua mpo ofisini. Mmeyataka wenyewe.
Yaani unajua nini? Lile pale sio kama tulikuwa tunapiga umbea. Hayo ni masuala ya heri. Ushaelewa? Tukopo.
Yana sehemu zake za kujadiliwa Kunambi. Afu wewe Kunambi unapenda kukuza shughuli wewe. Unapenda kukuza mambo wewe. Shauri yako.
Yaani sema wewe mshikaji wangu wewe. Wewe sema hujui vitu gani ambavyo vinaendelea. Bosi hawezi kumaindi vile kama alivyo maindi. Mimi nadhani kuna vitu unazidi kuvificha ficha, endelea kuficha ficha. Hivyo hivyo mwanangu.
Na ficha ficha nini sasa?
Sijui.
Piga makelele yako bosi asikie uone cha moto. Au nimpigie simu sasa hivi hapa nimwambie unamjadili.
Mpigie tunakukataa. Tupo wawili hapo hivyo vijana.
Napiga simu mimi sasa hivi hapa wewe.
Piga. Oh, tunakukataa. Piga fuwa.
Afu Kevin anajifanyaga yani yeye ni mwema, haelewi kama mtoto kila linaloendelea. Ukimshtua tu kidogo, napiga simu, napiga simu, unatufumba wenzani sio watoto. Kwa makini.
Umbea tu ndo kazi unayoiweza. Kusave mafaili hujui. Najua umbea tu. Muone na huyu kubwa zima huyu.
Haya.
Tushakuzoea.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka mapenzi
Kwani nilikuwa nakupigia simu kwa upokee simu zangu?
Hapana mpenzi wangu, simu yangu ilipata shida, ndio maana hata mama alikupa taarifa hiyo.
Na kwani nakwambia mama yako? Si ukaniambia mimi hapa nikutafutie simu nyingine?
Mimi niliona kama ni tatizo la kawaida ambalo naweza nikalirekebisha. Ndio maana sikutaka kupa taarifa hiyo kwa kweli. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Jambo lolote likitokea kuanzia sasa hivi, niambie mimi. Mimi ndo mwenye majukumu yote kwako wewe. Sawa?
Basi sawa mpenzi wangu, nimeshafanya mistake, nimeshakosea. Naomba nisamehe. Na kuahidi kwamba ikijitokeza changamoto yoyote, sitosita kukupa taarifa mapema. Ila kwa hili ambalo nimeshalifanya, naomba nisamehe mpenzi wangu.
Kuanzia sasa usimwambie mama yako, niambie mimi hapa kuanzia leo hii. Umenielewa?
Usijali mpenzi wangu, mimi nimeshakuelewa baba yangu.
Na hiyo simu hiyo mpe mtu yoyote huko. Mtu yoyote mpe hiyo simu. Sasa hivi nakwenda dukani kukununulia simu mpya.
Leo
Sasa hivi ingia kwenye gari.
upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo.
sio safari yetu na sasa mpenzi wangu.
Lakini sasa hivi twende kwanza nikakununulie simu kwanza.
Ila nakuombea.
Alafu tufanye safari ya kwenda zetu.
Sawa baby, haina shida, mimi nimekuelewa sana tu. Sema no, simu yangu baby haijaita.
Na napiga simu.
Si unaona? Haitaiti. Baby, sorry, mimi bado na haja ndogo kwanza.
Twende huko nyumbani tutusaidia. Sina gari tunawahi haraka sana.
Hapana mpenzi wangu, sitofika huko. Kuna nyumba jirani hapa, naomba tunaenda haraka tu dakika moja narudi.
Haya, okay, nenda basi nakusubiri.
Okay baby.
Lina mpenzi.
Abe, niambie mpenzi wangu hivi.
Mbona unachelewa kupokea simu? Nini shida?
Hapana baby, nilikuwa naangalia movie kwa hiyo sauti ilikuwa juu kidogo.
Uko wapi bwana?
Niko nyumbani tu hapa na cheki movie dia.
Ah, basi poa, mimi niko maeneo ya mitaa yenu hapa. Kwa napita nyumbani hapa, nataka tutoke.
Uko wapi?
Niko karibia na mtaani kwenu hapa.
Unakuja nyumbani kwetu?
Na yeye nakuja sasa hivi hapa.
Alafu unaenda wapi?
Nataka tutoke mpenzi wangu.
Ah, sawa, haina shida, wewe njoo tu, niko hapa nyumbani.
Haya, muda sio mrefu nafika hapa.
Haya.
Baby, nimepigiwa simu na mama. Ananiambia kwamba kuna matatizo nyumbani niende mara moja.
Sawa. Wacha nikupeleke mimi sasa hivi haraka.
Hapana baby, naomba nichukue tu pale mara moja pikipiki ili kusudi nimwahi, kwa sababu unajua humo naweza nikakutana na foreni tukachelewa. Naomba mpenzi wangu. Alafu tutaonana kipindi kingine. Please baby.
Haya, okay basi.
Okay.
Lakini safari yetu iko pale pale.
Usijali baby. Bye. Mama Kevin amefika?
Hapana. Ana nini? Karibu. Karibu. Oh, baba. Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama.
Hawajambo.
Wote wazima.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Vipi mnaendeleaje hapo?
Tunaendelea vizuri. Nimefurahi sana kuja kututembelea leo.
Kweli.
Karibu sana mwanangu.
Asante mamangu, nashukuru. Nilikuwa nimeongea na
Kevin. Mwanangu.
Naam mama.
Mimi nipo ndani kidogo.
Sawa, hamna shida mamangu. Naona mama amependeza.
Kawaida yake.
Nitegemea nitakuta umeshajiandaa. Vipi?
Siwezi kutoka Kevi. Najisikia vibaya.
Shida ni nini labda?
Najisikia kama na dalili ya homa hivi.
Lakini nafikiri ungeniambia kabisa kabla sijafika huku. Ningeweza kufanya chochote kule kwa ajili ya kukusaidia.
Usijali, nitakaa tu sawa. Ni homa ya muda mfupi tu.
Lakini Lina, hiki kitu nimekuwa nikikwambia mara kwa mara. Afya yako lazima uipe kipaumbele. Kwa sababu hata mipango yetu tunayoipanga, hakuna mpango utakamilika kama afya yako haitozingatiwa.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, sawa. Nashukuru kama umenielewa. Kajiandae, twende hospitali.
Mimi naona tu kwa leo niache nipumzike. Nikiamka kesho nikiona hali yangu bado, tutaenda hospitalini, hata usijali.
Lina, unasemaje ni kuache upumzike usikilizie hali yako hali ya kuwa unaumwa? Unasikilizia nini? Jifunze kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta, sawa? Na kuomba jiandae, twende hospitali ili swala la kutoka tuachane nalo kwanza.
Kevi, naomba nielewe. Kwa sasa hivi nahitaji nipumzike kwanza. Mambo mengine atafuata baadaye au kesho. Kwa sasa hivi niache nikalale kwa sababu yaani hata kulala hapa kwenye kochi najisikia maumivu ya kiuno, mgongo. Kwa naomba tu nikalale chumbani. Wewe endelea tu na ratiba zako.
Sawa. Vipi lakini mama anafahamu kuhusu hilo?
Yeah, anafahamu.
Hakikisha unanipa taarifa ya maendeleo yako kila wakati, sawa?
Usijali, nitakujulisha.
Okay. Unaweza ukaniitia mama nimwage basi. Au utaniagia?
Mimi naona tu kama sasa hivi tena tutamsumbua. Nenda tu ila nitamwaga.
Bwa pole.
Lina. We mtoto, unajua kuigiza. Nikasema Mungu wangu leo mimi yani tunaumbuka. Lina.
Yaani mama, kwanza umejua kucheza kama Pele. Yaani niliposikia tu sauti yake nikasema hapa sipotezi muda. Nisije nikakaa huku tukayabananga.
Mama. Hey, Lina mwanangu tungeumbuka. Yaani mimi nilikuwa nahisi roho yangu inafanya pepe pepe pepe. Mwanangu wewe unajua kuigiza.
Na umeniokoa.
Mama wewe ni kiboko. Hey. Yeah, nakwambia mimi wakati namuona nilivyosikia tu sura yake. Yaani bora hata ulivyowahi. Yaani mama kabisa unaumwa. Mama unajua kuigiza wewe. Hey, nikasema Mungu wangu hili balaa.
Mimi ndo mtoto wako wa kike, jivunie kuwa na mwanamke kama mimi.
Umeona eh? Wewe mwanangu umelisi
vya mama.
Yaani huo ndo ulisi huo.
Sasa sikia mamangu. Ratiba yangu inaendelea. Naenda kujiandaa, natoka.
Kajiandae. Hey, hii kale. Hey, mati tumecheza kama Pele. Hatari. Hey. Ui, Mungu wangu. Wewe nenda tu mwanangu. Yeah, kiboko.
Upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo.
Vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Kama ulivyoniacha.
Sawa.
Vipi, mbona umerudi peke yako? Shemeji yuko wapi? Si uliniambia kuwa unatoka?
Unajua wakati nampigia simu alikubali tutoke. Nikaenda nyumbani kwao kwa ajili ya kumfuata. Ila nimekuta hali yake ni mbaya. Anaumwa. Hayuko sawa kabisa. Mbaya zaidi, nataka nimpeleke hospitali. Kia anaonyesha ni mtu ambaye hajali, hataki. Nimemlazimisha sana. Na mimi hichi kitu nagombana naye kila siku. Kila siku, yani kitu muhimu kwenye maisha cha kwanza ni afya. Hata hiyo harusi tunataka tuifanye, itakuwa ni harusi gani kama mtu anaumwa hataki kwenda hospitali? Eh?
Mama, kipenzi natoka sasa.
Sawa. Lakini na mazungumzo na wewe kidogo.
Mama umeshaanza. Wote nianze kukaa tena. Mama ongea haraka haraka bwana, nimechelewa.
Lina mwanangu, kuwa makini na huko unakoenda. Lisije likabumburuka ukaja kunitia aibu na kunizalilisha. Samahani mama.
Kwa mama ndio hilo tu.
Ni hilo na lingine. Nasisitiza tena, kuwa makini. Wewe mwenyewe umeona hapa. Chupu chupu tu tungeazirika. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, kuwa makini huko uendako. Mimi sitaki shida.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa na nakuahidi Nitakulindia heshima yako. Siwezi kukutia aibu hata kidogo. Naomba niende basi mama wangu, tutaongea tena kipindi kingine.
Sawa, safari njema.
Ngoja nimwahi, nisije nikapishana na gari la mshahara. Bye mama.
Wewe. Bye. Kuwa makini huko.
Usijali.
Hivi likimpata lolote mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi? Watu wote wanajua mimi naoa. Mimi amenikwaza kiukweli.
Na hizi siku mbili tatu alikwambia kuwa hali yake si nzuri sana au?
Hiyo taarifa naipokea sasa hivi ninavyotoka nyumbani kwao. Nimetoka kuongea naye kwenye simu muda si mrefu, ananiambia uko fresh niende nikamchukue. Nafika pale tindo fine anaumwa. Na hali yake inaonyesha kabisa dhahiri kwamba anaumwa. Na jinsi Lina anavyonipenda, hawezi kunidanganya mimi. Hawezi kunidanganya, ni mwanamke anayenipenda sana. Nikimtazama macho yake yenyewe anaongea. Shida tu ni moja, kwa nini hataki kwenda hospitali? Mimi ndo anaponikera.
Mimi nadhani labda anaona kama anaumwa, kama haumwi vile. Kwa hiyo nadhani anajiangalizia. Kama hali itakuwa mbaya, lazima atakutafuta, atahitaji kupelekwa hospitali. Na konda kuniambia kwa safari imekufa.
Na kwanza kabisa hilo swala uliloongea ni kweli. Na yeye ameniambia hivyo hivyo kwamba atasikilizia hali yake, akiona elewi atanitafuta, tampeleka hospitali. Safari tena haipo hapo.
Baby. Baby. Kuna binti nimemuona hapa anatoka. Ni mrembo hivi. Ni nani huyo?
Oh, hey. Yule ni mtoto wangu.
Oh, wow. Amazing. Mbona hujawahi kuniambia? Wewe una mtoto mkubwa hivi? Yaani pale umejizaa. Mtoto mzuri sana.
Eti?
Sasa unaonaje mimi nikawa mkwe wako pale?
Baby. Unataka kula kuku na mayai?
Eh, baby, tena mayai yalivyo matamu kuchanganya na chips. Ah,
sitaki. Mimi najua kabisa hunipendi. Kwa hiyo kama ungekutana naye barabarani kwa sababu hukujua wewe ungemtongoza, si ndio?
Sasa sijui. Ningemtongoza kwa sababu sijui.
Sitaki. Wewe hivi kwangu unakosa nini? Eh? Mpaka utongoza wanawake wengine nje. Mimi sitaki tena kama alivyotoka, mimi sitaki. Yaani sitaki kabisa, umeshanitibua.
Basi bana.
Sitaki.
Baby nakutania basi.
Unatania nini? Kuna utamu wa mapenzi?
Nakutania mpenzi wangu.
Ah, usitaki wewe muongo, utanichanganya mimi na mwanangu wewe.
Ah, siwezi bana mpenzi wangu.
Ah, mimi sitaki bana.
Geuka, geuka nikwambie, geuka nikwambie. Geuka basi baby, geuka.
Umeniuzi bana.
Geuka basi dia.
Ah.
Nisipige simu nikwambie.
Na mimi sitaki, wewe muongo, mimi naona kama unanidanganya.
Nisikilize mpenzi wangu. Mimi siwezi kukusaliti wala siwezi kugeuka. Si unajua nakupenda eh? Nakupenda sana yaani wewe. Nakuona ndo kwanza umezaliwa leo. Nakuona ndo kwanza malaika umeshuka leo tena umekuja kwa basi.
Toka zako huko, mimi sitaki, umeniuzi bana.
Cheka basi. Ah, shangazi langu hilo bwana.
Ah, toka zako, mimi umeniuzi kweli.
Mimi ndo maana napenda mashangazi kama wewe. Kwa hiyo usijali, yule mtoto wetu.
Kweli.
Nitamheshimu na mimi ndo babake.
Bibi, unajua mwanzo mimi nina roho ndogo ujue.
Najua mpenzi wangu kama una pressure.
Alafu unajua kabisa kama mimi hapa nimezama kwako.
Usijali bibi wangu.
Basi sawa. Nimekusamehe kwa sababu mimi nakupenda. Naamini hutonisaliti.
Siwezi abadani.
Baby. Kwanza tu ndani.
Uchoki?
Baby, njoo bwana.
Utaniumwa hivi jamani.
Mimi naendaje, natokaje yani mwanamke wangu anaumwa? Natokaje? Hiyo nguvu naitoa wapi?
Sikiliza. Mimi hapa nimekaa kama zoba tu. Kama vipi tunaweza tukatoka pamoja?
Mimi siwezi kutoka, mwanamke wangu anaumwa.
Kaka, tutoke bana. Tuende ukarefresh hata mind kidogo. Je, kwa mfano sasa hivi amepigwa simu bana. Labda hali yake imekuwa mbaya. Usitokufa na pressure. Ila tukienda zetu huko viwanja tunaruka ruka nini, tuna refresh fresh mind nini, hewa safi nini. Mimi sidhani kama unaweza kupata na hiyo hali. Twende bana tutoke.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba tukitoka kidogo naweza nikakaa sawa, si ndio?
Kuna kuwa na ahueni kidogo.
Basi jiandae tutoke ndugu yangu.
Ndio napokubaliki sasa.
Ah, tutoke bana. Wajiandae.
Si unanisubiri hapa?
Fanya haraka haraka.
Nakusubiri, fanya haraka, mimi niko tayari hapa.
Okay.
Nisije na mimi nikaumwa sasa. Tutoke tu.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za suliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea. Ila nakuombea saa suliniona njaa, gonjwa bila ya dawa ukanionea.